Haya Wakenya, kwa majina mimi ni Brasi Mbakoisero, mtetezi wa unga. Najua mimi niko katika hali ya kumulika serikali kwa mambo inayofanya mabaya. Juzi tumeona Mheshimiwa Rais akisema ya kwamba this goonism must be stopped. Sasa ile rais anasema this goonism must be stopped, nyuma yake kumekaa na guni mkubwa ambaye yeye ndio Minister of Security in the country. Leo hii hatujaona hata guni mmoja kwa arrested katika vitendo zilizofanyika Ol Kalou. Magari yalikuwa wamebeba maguni wakipiga marisasi whatever and whatever, ilionekana katika kamera na ilionekana mpaka na number plate. Hatujaona hatua yoyote. So kitu mimi nataka niulize Mheshimiwa Rais, unatupima sisi wa Kenya ama unatubeba aje Mheshimiwa Rais? Sababu uko na power na nguvu na mamlaka ya kuamrisha kwamba CS na kupea 24 hours, tunataka tuone goons ambao walisababisha vurugu kule Ol Kalou tu wamekamatwa na wamepelekwa kotini na Wakenya wamewaona. Tuache empty mouth, sababu sisi kama Wakenya tunataka tuone vitendo. Na kwani huyu Murkomen ni nini alikupikia ama ni nini alikupatia? Hauwezi mtoa, utafuta minister ambaye atakusaidia kufanya kazi yake kuwa rahisi, Mheshimiwa Rais Ruto. Auoni Mheshimiwa Murkomen anakupotosha na PS Omollo, sababu wao wanafikiria wana protect, lakini these people are not protecting you. This country is messing you because hasira kila wakati, hasira ya Wakenya inapanda na kupanda na kupanda. So Mheshimiwa Rais, sisi tunakuheshimu kama rais, lakini viongozi ambao umechukua ukawaweka katika majukumu mbalimbali ndio wanakuangusha, kuanzia health, education, security, in fact security. Hii ni lazima ikuwe tu ni Murkomen. Hakuna minister mwingine anaweza kufanyia kazi Mheshimiwa Rais. So mimi kama mtetezi wa wananchi, Mheshimiwa Rais, tumeona nini nazidi kuendelea, na niliona juzi Gachagua akisema ya kwamba tutajilinda, na ni ukweli tutajilinda sisi, hatuna njia nyingine. Sisi tutajilinda, hatuwezi kubali watu kuja kutuvamia sisi na tusisi tuseme tu iko sawa. Tumeona goons kule Kisumu akipiga seneta mzima. Murkomen hana aibu hata ya kukuja katika media ya kusema ya kwamba wale waliomvamia Senator Osotsi wametorokea Uganda, wengine wameflee kutoka hiyo kaunti. Yaani hiyo ni vyombo vya usalama zinaongea, hawana uwezo. Murkomen anatuambia zile vitendo zilifanyika kule Ol Kalou, wananchi wajitokeze waende waripoti. Wakisha ripoti watu watafutwe washikwe, na ili hali ili kitu ilikuwa mchana, polisi walikuweko na sisi wenyewe tukaona polisi amevaa uniform, lakini amepewa order, usijaribu kufanya lolote. That same what is happening to Ojwang case. Mheshimiwa Rais, simama kama kiongozi wa taifa, sababu unapoendelea kuabudu wale watu wewe umechukua kusaidia kazi, kumbuka wale si watu wananchi walipigia kura, wewe ndio wananchi walipigia kura. Na Mheshimiwa Rais, hii nchi inaongozwa na katiba. Leo hii tunaona ndugu yetu Sifuna ametoa paybill, hajalazimisha mtu. Hii paybill ni wewe kufanya kwa hiari yako. So Mheshimiwa Rais, nakuuliza kwamba wachana na Sifuna, wewe ndio unapea Sifuna mileage. Why can't you leave Sifuna alone? Because this country is being a democratic country. Sisi Wakenya ndio tumeamua tutachangia nini Sifuna. Sasa ukiorder Safaricom ya kwamba hiyo paybill ifungwe, inamaanisha Mheshimiwa Rais umeogopa. Na sisi tunasema Safaricom, kuna wakati Raila alisema tususie mambo ya Safaricom. Ninaona Sifuna kama Safaricom itaendelea kutuhangaisha hivi, Safaricom ndio inapeana information za watu, DCI wanakuja wanapotea na watoto wa watu, eh? So sisi tunazidi kuchoka. Safaricom, kama mtaendelea kupeana information yetu katika wananchi au katika vyombo vya habari bila ruhusa yetu, sababu unafanyia serikali kazi, sisi tutazuia, tutakataa kutumia nini zenyu.
Because this country hamwezi kuwa ni nyinyi ni private company mnapeana information ya Wakenya, Wakenya wanaenda wanakamatwa, wanapotea. Wakenya wamepotea wote, sisi tunalaumu Safaricom. So leo hii Safaricom tunaomba mrestore back hiyo nini ya Sifuna immediately, kabla kesho ikifika, kama mjarestore hiyo paybill Safaricom, sisi tunaenda kuboycott nini yenyu yote, na si lazima tutumie Airtel, iko na pesa, tunaweza weka hata milioni ngapi huko na tutoe. Don't threaten us bwana. Kama ni order from above, waambie watu wamekuambia from above, waambie naye wananchi wamekataa. Sisi ndio kusema, na sisi hamtatulazimisha mtu hatutaki. Sisi tutachagua mwananchi ambaye tunataka, na sisi tunasema sisi ndio Sifuna, sababu Sifuna anaongelelea mwananchi, nyinyi mnaongelelea kwa pesa ambazo mmeiba za wananchi. Pesa za hospitali mmeiba, pesa za shule mmeiba, pesa ya security mmeiba, kila mahali kumeibiwa. Viongozi wakikuja katika media wanaongea, ukifikiria wakiongea unafikiria kwamba wao ndio wenye hii taifa, hii Kenya ni shamba yao. Wakati umefika, wakati umefika, Mheshimiwa Rais, usipochukua hatua kwa wale minister umewapatia kazi, especially education, in security na health. Mheshimiwa Rais, nakuambia 2027 mapema asubuhi utakuwa umeenda nyumbani. So ni better uanze saa hii na anza kwa vitendo. Wacha kusimama mbele ya watu ukisema ya kwamba watu wanaofanya goonism wakamatwe, washikwe, na unawajua ile hali, Mheshimiwa Rais. Eh? Sisi hata wengine tunaongea, lakini tunapoongea tunaongea tukijificha, sababu tujui hata saa ngapi utatumana tuchukujiwe, because you don't like the truth. Lakini ukweli ni kwamba sisi kama Wakenya hatutasimama maovu ya kitawala. Viongozi umewachagua, minister wale umechagua, wanakupotosha, wanakupa habari ambayo ni ya uongo. So mimi namaliza nikisema hivi, na mimi unajua, mimi nasemanga kitu ya kwamba ni Mungu ndio mimi naweza ogopa peke yake. Kama ni mwanadamu, mimi nitabaki kuishi kama Mungu amependa niishi, na kama ilipangwa mwanadamu atachukua uhai wangu ni sawa. But leo hii Mheshimiwa Rais, wacha tukwambie, sisi kama wananchi tumechoka. Hatutakuja kukubali na empty, empty promises, order zenye haziko. Hakuna vile utasema because you have the power. Order, ambia Murkomen, Murkomen, I want these people to be arrested before 27 hours ishe. Lakini Mheshimiwa Rais, wewe unasema tu alafu unaenda, yani ni kama like sasa venye mimi nitaongea na niache na iishe namna hiyo. Hapana bwana, sisi ndio Sifuna.